Ni ujumbe rasmi. Nyinyi ni Waislamu, mimi ni Muislamu, lakini Waislamu tunawafahamisha ya kwamba kuwa kiongozi sio mchezo. Kuwa kiongozi, Mtume anasema kullukum rai kullu rai mas'ulun an raiyati, kila mtu ni mchungaji na kila mchungaji ataulizwa kwa lile alichokichunga. Mpaka sasa Waislamu tunaomba mchango wa Waislamu, kama vile mtu anasema yani sitaki kuwa reponda wa Waislamu direct siku ya Kiyama. Yani inabidi ujumbe ufike, alafu baadaye ule ujumbe sisi wote tuuchangie. Tuna solicite Waislamu kila kabila, kila rangi, maskini kama vile tajiri, baba kama vile mama, mtoto kama vile mkubwa. Hii naamini ni hutuba yangu ya tatu wala ya nne. Tunaomba Waislamu tangu swafa ya mwanzo mpaka ya mwisho, tusifikiri kuja kusali tunarudi nyumbani ndo tunaweza mazingira ya Kiislamu. Tuchangie mchango ili Uislamu uzogee mbele. Yani huu ni ujumbe rasmi kwa Waislamu mpaka pale Uislamu haujasimama. Hii nawahakikishia hapa kwenye mimbari ya Mtume. Na msiachie majukumu viongozi, hapana. Hakuna viongozi bila watu, hakuna viongozi bila maamuma, hakuna viongozi bila wamama, hakuna viongozi bila wanafunzi, hakuna viongozi bila mahaji, hakuna viongozi bila maasociation, hakuna mpaka. Yani mkiacha mzigo tuitwike kwenye kichwa, mnakuwa mmetubebesha mazito katika Uislamu. Tunapenda contribution ya Waislamu ili tuweze kutumikia dini ya Kiislamu. Si wi wallahi, Waislamu mtakuwa wenye kutufurahisha, na ndio kwa maana tunasema tusaidiane kushauriana mazingira ya Kiislamu katika watoto wetu, wake zetu, wa baba zetu na maamuma. Usijisantire malalezi kusema shekhe akisimama hauna haki ya kumshauria. Hapana, mtushaurie sana, kwa sababu nyuma yetu kuna mazito, inabidi Uislamu usogee mbele. Imamu kiongozi akiwa karibu na Waislamu wake huwa dini inakwenda vizuri. Alafu na tunajitahidi katika ile mazingira, tusidanganyane, tusaidiane katika hali ya kuzogeza Uislamu mbele inshallah. Ikiwa itawezekana ni vizuri, na ikiwa itashindikana na wabeba kwenye la nne. Mtume anasema warajulani tahabbani fillah ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi. Ikiwa tutashirikiana pamoja kwenye dini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atatuingiza peponi. Tukipendana ajili ya Allah, Mungu atatuingiza peponi.
Wanasema au tutengane ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka pale sijafundisha Waislamu tutengane. Kutengana ni jambo lizito sana, lakini tuzungumzie dini pamoja. Ukishindwa dini tunaachana, kila mtu anafanya dini. Labda tukishauriana baadaye utatekeleza dini. Nataka Waislamu tusaidiane vizuri. Kesho kesho kutwa msiseme Sheikh Musa hakujaribu kuzungumza na Waislamu. La kwanza ni tushirikiane kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La pili, ikiwa yatashindikana ni watafaraka alaihi, kila mtu anakwenda, alafu tunakwenda mbele kutengeneza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika wale watu namna saba, kama sikudanganyika, sio watano, wa saba, wa rajulun dhakara Allahu ghaliyan fafadat aina. Mtu wa saba, yani tumegusia wa kwanza, wa nne na wa saba. Wa saba ni kusema, kwa nini katika mazingira ya Kiislamu Waislamu hatuwezi kusema leo kameme Mungu amesema na Mtume amesema, naweza nikabadilika? Si Qur'ani ndio inakujaga kubadilisha mtu, unatoka kugoshi unakwenda kudroite. Un jour unajipa Mungu, unasema kameme leo Mungu amesema hivi, ngoja nilikuwa hivi, nabadilika niende hivi. Tutabakia na roho tu ngumu mpaka Uislamu ubomoke. Tutabaki tunachukiana mpaka Uislamu ubomoke. Lakini pamoja na hayo, nitapana shauri. Shauri ni kwamba ni mimi na nyinyi Waislamu inabidi tujifunze communauté musulmane. Kitu kikishaitwa communauté, c'est l'ensemble de tous et de toutes. Yani hapa msikitini ukitizama huyu bwana utamtizama mtu wa Kasongo, huyu bwana Mushi, huyu bwana Muhavu, huyu bwana sijue Mkasai, huyu bwana sijue nani, huyu bwana sijue huku, huyu bwana sijue Mrundi, huyu bwana Mtanzania. Lakini tukisha kuitwa communauté tunaikaa hivi msikitini, c'est la communauté de tous et de toutes. Hakuna mwenye ana haki ya kubaguliwa ndani ya huu uongozi wa Kiislamu. Hata wewe kesho, mimi muula wangu unaweza ukaisha, wakashtuka wewe umekuwa kiongozi, kwa sababu ni communauté. Alafu na communauté ina majukumu yake. Yale majukumu ndio tunasema tushirikiane katika mazingira ya Kiislamu, katika maadili ya Kiislamu. Nitakuja kwa mifano. Hapa tukihesabu tuko wanaume 300, kila mtu ana mke, kila mtu amezaa, kila mtu ana baba, kila mtu ana mama. Mwenye naona na miaka zaidi yetu naona ni Haji Hussein hapo Shabaza. Yaani kusema Haji Hussein akiwa kiongozi au akiwa haji, akiwa tajiri, akiwa maskini, hii dini yetu yote kwa jumla, yote kwa jumla tuimpe Haji Hussein. Maanake mwenye ana haki ya kuwa kiongozi ni mtoto wa Hussein. Prefe mtoto wa Hussein. Mwenye ana haki ya kupewa zaka mtoto wa Hussein. Mwenye ana haki ya kwenda amepata bursa kwenda kusoma Qur'ani Turki mtoto wa Hussein. Mwenye ana haki ya kwenda soma Saudia mtoto wa Hussein.
Sasa ulizo linakuja, Bwana Hussein, hii communauté ni yako? Yaani hawa hawajui kuzaa, kabila ya hawa haiwezi kupata, hawa wakisomesha watoto hawawezi kuwa waprefet, hawawezi kuwa wadirecteur, watoto wao kama ni mayatima hawawezi kupata zakatul fitri, hawawezi kupata zakatul mali. Yaani wao hawana haki ya maisha, hawana haki ya maisha. Na ikiwa shekhe anazungumza asipande mimbari tena kwa Haji Wawa, kwa sababu tu shekhe anazungumzaga, hadha la yajuzu katika communauté yale, haijuzu Waislamu. Na pamoja na hii mada, namwombea Allah subhanahu wa ta'ala Haji Wawa awe mwenye kutusame, kwa sababu kuna wakati ukweli inabidi uzungumziwe, na ukizungumziwa basi he wallah, uwe na moyo wa Kiislamu Haji, uwe mwenye kuvumilia, kwa sababu hii ni maadili ya Kiislamu. Yale yote yanaweza yakatokea, yanaweza yakatokea, lakini inabidi Waislamu wajue kama communauté c'est une communauté de tous et de toutes. Binti wako amesoma akamaliza masomo, kesho kutwa ana haki ya kuwa prefet kumavuno. Sasa tukimchukua Hassan amemaliza masomo, amepostule ku college Mwanga kuwa prefet, Waislamu mjijibu, college Mwanga itampa nafasi? Critère ya kwanza, il faut être un bon chrétien. Même kuwa président wa sage, président des parents, critère ya kwanza, il faut être un bon chrétien. Ukimbeba kwa jina ya Hassan, Juma, Hussein, Musa, Isa, hapati. Sasa ikiwa na Waislamu wanafika mudhulma kama hii, watu wanasoma hawana haki ya kuweza kutumikia Uislamu, alafu mnataka tubebe majukumu gani? Tukisema tuwe wabaya, tukisema tuwe wakosa adabu, tukisema huyu mtu ni mfujaji, tukisema huyu ni kijana wa Birere Sheikh Musa anazidi tu kuzungumza hakadha ya Waislamu. Sasa tuulizane, ulikuwa Muislamu kwa nini? Question, uko Muislamu kwa nini? Juu upate intérêt gani ndani ya communauté yako? Umezaa, umesomesha, hata mganga mtoto wako hawezi kuwa mganga kushifaa, mpaka kabila yako, mpaka mdogo wako, mpaka baba yako, mpaka mjomba wako. Alafu tunasema tuna mazingira ya Kiislamu, tunafanya maadili ya Kiislamu, alafu tunakuwa tu kazi yetu kusema vijana wa Kiislamu hawana kazi. Atapata kazi namna gani? Ndani ya communauté, nous avons plus de 147 écoles conventionnées islamiques. Les mêmes agents akizini hawezi kufukuzwa kwa sababu ni mtoto wa, mpaka anazini na wanafunzi hawezi kufukuzwa. Ukisema uko kiongozi mbaya. Ukiuliza kwenye minerval ipo, minerval ya Kiislamu inakwenda wapi? Sheikh Musa ni mtu mbaya. Alafu tunajitapia tunaweza kupitisha député. Bien sûr, c'est une organisation, lakini organisation interne dans nous-mêmes d'abord ici. Alafu ukifika kati ya watu wakuite chef d'entité, chef d'entité, chef d'entité. Kama tulizogea mbele katika dini ni ili twende tutoshe hiyo makosa, na kila mwenye kufanya couverture katika yale Waislamu, nguvu zikiisha ni kugeukia kibla, tunamlilia Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakini hatuna intérêt yoyote ndani ya communauté. Usijitapie mtoto wako afike madoctorat croyant qu'il sera préfet des études dans cette communauté. C'est une lutte. Naita Waislamu tufanye lutte kubwa sana ili kile kitu kibadilike. Kabila tofauti, unaweza ukawa Mushi ukaingia katika yale, lakini tunaomba Washi wengine wajitokeze tupiganishe kile kitu. Unaweza ukawa mtu wa Kasongo uko katika kile kitu, lakini tunaita watu wa Kasongo wengine wenye kutizama mbele waje tupige kile kitu vita. Je sais que dans nous-mêmes, nous tous, nous avons un sérieux problème de l'hôpital Shifa. Lakini naona wahusika wapo, sisi wahusika tupo, tutafutishe mbinu zote kuweza kusécuriser mabiens ya communauté musulmane. On peut y avoir, nous avons plus de 147 écoles conventionnées islamiques, lakini zote hakuna yenye na document ya kusema hii ni kiwanja cha Waislamu. Tout en privé. Plus de 300 mosquées yote, ukiuliza kila msikiti c'est en privé. Ukiuliza sadaka zinakwenda wapi, c'est tout un problème za misikiti. Na ukitaka kuleta system wanakubrandir, Sheikh Musa alikwenda kushtaki watu. Or c'est un dossier en privé, en interne, mais wanataka waexhibe mtu kuwa mtu mbaya. Marketing. Hakuna mwenye tumeshauliza kitu cha mwake nyumbani, cha mke wake, watoto wake au nyumba yake. Tunauliza ni vitu vya umma. Na vitu vya umma tukifata statuts zote za communauté musulmane, ikiwa wakuwa wa représentant légaux watatu, wane, watano, wa chef d'entité watatu, wane, watano, yote inateremka kwa kusema kitu cha umma, kitu cha umma hakiuzwi hovyo, sauf dans l'Assemblée générale. Na huu ni ujumbe ambao tunatoa rasmi katika huu msikiti, na tunataka mbele ya Allah tuwe shahidi kuwa tumefikisha. Ashhadu annani ballaghta risala, ballaghtu risala, nimewafikishia ujumbe, na yote mnaoyaona katika mitandao ni de près ni de loin, Sheikh Musa anawaambia simo katika kuuzisha kitu cha umma. Plutôt niko katika watu wa kupigana vita ili vitu vya umma viwe sécurisés. Manake mitandao inazungumza mengi hapa, je m'assume pour que Waislamu wasibaki katika kuulizana. Quiconque utilisera ma signature juu ya kusema mimi nilikubali, wallahi nitasimama naye mbele ya Allah, mbele ya serikali. Na ndio maana tunasema ujumbe, tunaita Waislamu wote kwa jumla tushirikiane. Kuja kusali sio kusema uko Muislamu mzuri. Ingia katika haya mambo ili communauté ya Waislamu isimame. Communauté sio Sheikh Musa peke yake, hapana. Communauté sio Haji Mvano peke yake, hapana. Communauté sio Haji Wawa, sio Haji Suma, sio Maître Masudi Kadogo peke yake, hapana. Communauté ni ya umma, de tout un chacun anapaswa kusimamisha communauté musulmane. Ni flambeau ya la ilaha illa Allah. Alafu Waislamu 200,000 hawana haki ya kudhulumiwa na watu watano, na wale watu watano ikiwa watazidi, tutawasitaka mbele ya Waislamu.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Fa akthir alayya min as-salati was-salam takunu min al-faizin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an kulli sahaba minhum Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa Uthman bin Affan radiyallahu anhu wa Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu radiyallahu anhu والتابعين لهم بإحسان ويقين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عسرا إلا يسرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها لنا يا رب العالمين. اللهم باعد بيننا وبين عدونا كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم باعد بيننا وبين عدونا كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم باعد بيننا وبين عدونا كما باعدت بين المشرق والمغرب برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.